Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron amesema siku ya leo Jumatatu kwamba Ukraine inahitaji kuwa na msimamo wa dhati na thabiti na wa kweli kuhusu masuala ya eneo lao kama sehemu ya juhudi za kuleta mazungumzo na Urusi. Akizungumza katika mkutano wa kila mwaka wa mabalozi wa Ufaransa kuelezea mkakati wao wa mwaka, maoni ya Macron kuhusu suala la kumaliza vita huko nchini Ukraine ilikuwa mara ya kwanza amependekeza kwamba Kiev inapaswa kuzingatia msimamo zaidi wa kutaka kurejesha eneo lote lililotekwa na Urusi. Mpango wa kusitisha makubaliano ya kusitisha vita ni mpango unaowezekana, lakini kwa mujibu wa Macron anasema kwamba haiwezekani Moscow ichukue eneo la Ukraine. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba ikiwa Ukraine itazingatia hilo, ni wazi vita baina ya Urusi na Ukraine haitoisha kwa wakati huu, kwani Urusi ilishaweka wazi kwamba haiwezi kuiachia tena maeneo ambayo yapo katika mamlaka yake. Hata hivyo, baadhi ya wachambuzi wanaona kwamba kuna uwezekano wa kumalizika kwa vita na makubaliano yakatokea ikiwa kila upande utazingatia eneo ililokuwa nalo katika kipindi hiki. Akizungumza katika mkutano huo, Macron, rais wa Ufaransa, amesema kwamba ni wakati ambapo mataifa yanapaswa kutetea uamuzi ambao Ukraine itauchukua, hasa kuzingatia eneo lake. Moscow ambayo iliteka eneo la Crimea tangu mwaka 2014 ilianzisha uvamizi kamili wa Ukraine mnamo Februari 2022 na kwa sasa inadhibiti karibu 1 ya 5 ya nchi hiyo ikiwa ni pamoja na sehemu kubwa ya eneo la mashariki la Donbas. Anasema Macron, wa Ukraine wanahitaji kufanya majadiliano ya kweli juu ya maswali ya eneo na ni wao tu wanaweza kufanya hivyo, na watu wa Ulaya wanategemea kujenga dhamana ya usalama ambayo itakuwa jukumu lao, Macron alisema. Jukumu la Marekani linapaswa kuwa kushawishi Urusi kuja kwenye meza ya mazungumzo, alisema, huku akiongeza kuwa hakuna suluhu la mzozo huo linaloweza kufikiwa bila kuhusika moja kwa moja kwa Ukraine na Ulaya. Macron alikariri kwamba washirika wa Ukraine walihitaji kuhakikisha kuwa Kiev inaungwa mkono vya kutosha ili iweze kuingia katika mazungumzo yoyote kutoka kwa nafasi ya nguvu. Hakutoa ahadi maalum mpya za kusaidia Ukraine. Anaeleza zaidi kwamba hakutakuwa na suluhisho la haraka na rahisi, Macron alisema, akimaanisha ahadi ya rais mteule wa Marekani Donald Trump ambayo ameitoa akisema kwamba baada ya kutawazwa na kuwa rais wa Marekani ataweza kumaliza vita hivyo. Basi mtazamaji, endelea kutufuatilia kupitia hapa hapa The World News. Mimi ni Adamu Hussein. Usisahau kulike, usisahau kucomment, lakini pia kusubscribe channel yetu hii ili upate habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News.